Ngoma inaanza, bosi anamdharau tu huyu dada kazini, unaambiwa. Bosi anamchukulia poa tu huyu dada. Kumbe huyu bosi usiku waga anaenda kununua makahaba, na bosi jina lake anaitwa Maurice. Leo usiku Maurice amekuja pande hizi, amekuja kununua kahaba. Kumbe haya mazingira, kuna yule dada ambaye huwa anamdharau kweli ofisini, kuna yule dada ambaye huwa anamnyanyasa kweli ofisini. Dada jina lake anaitwa Helen, na bosi Maurice kama kawaida yake, kila akilewa lazima anunue kahaba. Hii leo bosi anakuja kujikuta kamnunua huyu dada kahaba, kumbe ndio dada mfanyakazi wake ambaye huwa anamnyanyasa kinoma. Bibi Helen anakuja kujikuta katoka na bosi wake. Asubuhi anakuja kuzinduka, ha, dada karuka na bosi wake, unaambiwa. Na bosi kapagawa kinoma na huyu dada Helen wakati alikuwa anamdharau kwelikweli. Cha kwanza, embo subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti na lil name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana? Na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya ofisi nchini Nigeria. Pana huyu dada ni msaidizi wa bosi. Dada ni assistant, jina lake anaitwa Helen. Basi leo bibi Helen akaa anamkabidhi hesabu zake bosi, lakini bosi anakuwa mbishi kweli kweli kwa dada. Bosi anamlaumu kweli dada eti kapanga hesabu zake vibaya, lakini dada anasema mbona nimefanya vizuri tu. Huwezi kuamini mshikaji, bosi anamfokea kinoma dada, yani ile anamdharau tu eti dada kapanga pesa vibaya. Lakini bibi Helen akaa anaona hapana, mbona mimi nimefanya kazi vizuri tu. Lakini unaambiwa bosi anafoka kinoma, anapiga makelele tu, na bosi jina lake anaitwa Maurice. Lakini dada Helen akaa anamwambia bosi Maurice, mimi nimefanya kazi vizuri tu. Yani dada Helen hataki kabisa unyonge, hataki kabisa kuonewa. Basi mshikaji Maurice akaa anamwambia dada, yani kwa sababu mama yangu amekuteua uje kuwa mfanyakazi wangu hapa kwenye ofisi, sio ndio unifokee kama jinsi ambavyo unataka. Dada, nikitaka naweza kukutimua kazi. Huwezi kuamini bibi Helen akawa anaondoka, lakini bosi Maurice akaa anamwambia Helen, nani kakwambia uondoke? Embu rudi hapa. Da, ile bibi Helen kinyonge kinoma kweli, akawa anarudi, na ile amerudi, bosi Maurice anakuja kumwambia embu toka hapa. Yani bosi anampeleka kinoma dada. Ile dada Helen akawa anaondoka kinyonge kwelikweli, dada amekasirika kinoma, unaambiwa. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye mshikaji tajiri Maurice akaa anakuja kurejea nyumbani hapa mjengoni. Leo Maurice anakuja kurejea akiwa mnyonge kwelikweli, yani bosi ile hana vibe kabisa. Na bosi hapa mjengoni anaishi na mama yake. Mama yake akaa anamuuliza, mwanangu Maurice, mbona kama kuna namna hauko sawa hivi? Basi Maurice akaa anajibu kwamba huwezi kuamini kazini kwake yule bibi Helen anamuudhi kwelikweli. Basi mshikaji anahitaji kumtimua kazi bibi Helen, maana yake mshikaji anasema bibi Helen hawajibiki kabisa kazini, unaambiwa. Lakini mama akaa anasema hapana. Basi mshikaji akaa anamwambia mama, kama bibi Helen hataendelea kuwajibika kwa kile ambacho mimi nataka, basi kitakachotokea mama usije kunilaumu. Ile mshikaji akaa anapandisha upande wa juu, lakini mama akaa anawaza kwelikweli, mbona bibi Helen ni mfanyakazi mzuri tu na mimi ndio nilimpeleka pale ofisini, inakuwaje mtoto wangu ameshindwana kabisa kuelewana na bibi Helen? Ile mama akawa anawaza tu. Baadaye mama akaa anakamata simu anampigia bibi Helen. Huwezi kuamini bibi Helen mpaka sasa hivi bado yupo kazini. Basi bibi Helen akaa anamwambia mama, yani mtoto wako kanipa kazi mpaka sasa hivi bado sijaondoka hapa ofisini. Lakini mama yake na Maurice akaa anamwambia bibi Helen, bibi Helen, embu kamata vitu vyako hapo ofisini, ondoka nenda kapumzike. Sawa eh? Acha kazi mara moja, kamata vitu vyako nenda nyumbani ukapumzike, kazi utaiendeleza kesho. Lakini bibi Helen akaa anasema hapana, embu ngoja nimalizie kazi, manake imebakia kidogo tu nimalizie. Kweli bana, bibi Helen akaa anaendelea kufanya kazi. Na huku upande wa pili mama anazungumza na mtoto wake Maurice. Mama yake na Maurice akaa anakasirika kwelikweli, manake amegundua mtoto wake Maurice amemwacha ule bibi Helen anaendelea kufanya kazi ofisini. Mama akaa anamwambia mtoto wake, hivi kwa nini unamfanyia hivyo mwenzako? Yaani umemwacha abakie kazini mpaka sasa hivi majira ya usiku. Mbona mimi sijakulea kwa malezi hayo? Kwa nini umemwacha mwenzako Helen eti mpaka sasa hivi yupo kazini na umemuonya kama asipomaliza kazi ataona? Hivi kwa nini mtoto wangu uko hivyo? Lakini mama akaa anasema yule dada nimemleta mimi afanye kazi pale ofisini, kwa hiyo huwezi kuendelea kumpelekesha vile. Lakini mshikaji akaa anamjibu mamake, kwa hiyo unataka yule dada anipande kichwani eh? Nampelekesha kama jinsi ambavyo nataka, manake mimi ni bosi wake, lazima nipe heshima yangu. Lakini mama akaa anamwambia mtoto wake, heshima siku zote huwezi kuidai, mtu ndio anaamua kupe heshima. Basi Ile mama akawa anaondoka. Ile mshikaji Maurice anawaza tu, hivi kwa nini mama kaniambia hivi? Na huku upande wa pili bibi Helen amerejea nyumbani amechoka kweli kweli. Ile amekaa tu. Rafiki yake na Helen akaa anamuuliza, kwa nini bibi Helen kachelewa hivi kurejea nyumbani? Bibi Helen akaa anaeleza kwamba bosi wake mshikaji Maurice anampelekesha kweli bibie. Alikuwa amemwacha afanye kazi mpaka sasa hivi majira ya usiku ndio bibie anakuja kurejea nyumbani. Rafiki yake na Helen akaa anamuuliza, Helen, kwa nini unamwacha Maurice akupelekeshe kiasi hicho? Bibi Helen akawa anaeleza kwamba bibi alivyokuwa anafanya kazi hapa nyumbani zamani alikuwa anapiga stori vizuri kweli kweli na mama yake na mshikaji Maurice. Ina maana bibi Helen yeye anaheshimiana kwelikweli na mama yake na Maurice, na ndio maana bibi Helen yeye huwa anakuwa mpole tu, maana yake anakumbuka huwa anapigiana simu na mama yake na Maurice, na ile huwa wanapiga stori kinoma, na ndio maana bibi Helen yeye huwaga hataki kabisa kubishana na mshikaji Maurice, kwa sababu dada Helen anaheshimiana kwelikweli na mama yake na Maurice. Siku zikaendelea kusonga mbele. Leo bibi Helen katoka zake kazini, basi akawa anapitia kwa mama yake na Maurice hapa nyumbani. Bibi Helen kachoka kwelikweli, na bibi Helen hata hajisikii vizuri. Basi akawa anamueleza mama yake na Maurice kwamba dada Helen anapambana kwelikweli pale kazini, yani dada anafanya kazi kwa bidii kwelikweli, lakini hajui sijui kwa nini kampuni haiendelei vizuri. Basi mama yake na Maurice ile akawa anamposa tu bibi Helen, anamwambia Helen, usijali, mimi najua jinsi ambavyo Helen unapambana, kila kitu kitakaa sawa, na kitu kimoja ambacho hujui, mtoto wangu Maurice pia anajivunia kwelikweli jinsi ambavyo unafanya kazi kwa bidii, yani mtoto wangu Maurice anakukubali. Masaa yakaendelea kusonga mbele, bibi Helen akawa anafunga safari kutoka hapa nyumbani kwa mama yake na Maurice, anakuja kurejea hapa magetoni kwake. Ile anafika hapa magetoni kwake anamkuta rafiki yake amelala tu hapa sebreni. Basi rafiki yake na Helen akawa anamueleza kwamba unajua rafiki yangu, mimi nilikuwa nimeenda kwenye moja kati ya klabu Helen. Baada ya kwenda kwenye hiyo klabu, huwezi kuamini nimepata pesa za kutosha. Kazi yangu mimi nilikuwa natingisha makalio tu, unaambiwa wanaume wakawa wananipa pesa kama zote, yani nilikuwa najikuta napata pesa kama zote, na ndio maana mpaka sasa hivi mimi nimelala tu hapa, manake nina pesa za kutosha. Rafiki yake na Helen akawa anampigisha hizi stori bibi Helen, wanaendelea kupiga mastori tu, wanaendelea kuvaibu hapa ndani. Rafiki yake na Helen anavimba tu kwamba bibia baada ya kwenda kwenye moja kati ya klabu, yeye alikuwa anatingisha makario tu, yani alikuwa mjini msingi kiuno na amepiga pesa za kutosha. Baadaye rafiki yake na Helen akawa anaondoka. Helen amechoka kwelikweli, anapumzika. Siku ambayo inafuata Helen amekaa kinyonge kwelikweli, hata hayuko sawa. Rafiki yake na Helen akawa anakuja kumwambia, wewe unakaije kinyonge hivi? Kama vipi twende kwenye klabu ambayo mimi nilienda. Kwenye hii klabu tutafurahia kwelikweli, tunaweza kupata vinywaji, yani tutakuwa tuna vibe tu, mimi nakwambia. Basi kweli bibi Helen akawa anakubali. Anakuja kwenye klabu akiwa na huyu rafiki yake, huwezi kuamini wakawa wanafurahia tu, yani ile wanagonga mipombe kwelikweli kuhakikisha kwamba bibi Helen anafurahia, maanake bibi Helen hata hakuwa sawa kabisa, na bibi Helen kalewa chakali chakali hata ajitambue. Na ile bibi Helen anaendelea kufanya vituko tu hapa klabu. Mara ghafla kwenye meza yao akawa anakuja huyu mshikaji, kumbe ndio bosi wake na Helen, ni mshikaji Maurice. Huwezi kuamini bibi Helen kalewa kabisa hata ajitambue, akawa anakuja kujikuta wanaendelea kufurahia pamoja na bosi wake, ile wanaendelea kunyweshana tu. Wakati hawa wawili kazini huwa wanagombana kinoma, hawa wawili kazini hawaelewani kabisa, manake bosi waga anampelekesha kweli bibi Helen. Lakini huwezi kuamini baada ya kukutana hapa baa wanakuja kujikuta wana vibe, wananyeshana mapombe tu. Basi baadaye wakawa wanapanga watoke pamoja, kati ya Helen pamoja na umshikaji. Bibi Helen ajitambui, kalewa kabisa, unaambiwa. Dada Helen akawa anakubali, wakawa wanakuja kujikuta wametoka pamoja na bosi. Dada Helen kanunuliwa na huyu bosi kama kahaba. Wanakuja kujikuta wanakuja hapa magetoni, na baada ya kuja hapa magetoni basi wakawa wanafanya mchezo fulani hivi, unyama ni mwingi sana unaambiwa. Ile asubuhi kuna kuja kupambazuka, dada Helen pombe zimemuisha. Ha, mara ghafla bibi anakuja kushangaa, kumbe kalala na bosi wake. Dada ile fasta fasta kabla bosi wake hajaamka, ile dada akawa anaamka mapema kinoma, anajiandaa anakimbia, unaambiwa. Dada anashangaa tu, jana ilikuwa kalewa, kumbe jana dada katoka na bosi wake, na ndio maana leo dada mapema kinoma bosi wake kabla hajaamka, ile dada akawa anaondoka tu. Bibi Helen baada ya kuondoka kana kuja kurejea hapa magetoni kwake, ili anakuja kumlaumu tu rafiki yake, rafiki yangu, jana umesababisha nimelewa mpaka nimetoka na bosi wangu, nimeenda kulala na bosi wangu Maurice, yani kama vile kahaba. Rafiki yangu jana umeniponza, mapombe yako ndio yamesababisha nimefanya ujinga. Lakini rafiki yake na Helen akawa anampoza tu, bibi Helen tulia, hamna kitu cha ajabu umefanya. Kulewa na kuja kujikuta umetoka na mtu ambaye hata umkubali, hiyo mbona ni kawaida tu kwa walevi. Yani ukilewa afu na kuja kujikuta umeliwa na mtu ambaye humtambui, hiyo mbona ni kawaida tu kwa sisi wadada walevi. Kwa hiyo usiogope, wewe zoea tu. Na huko upande wa pili kwa mshikaji bosi Maurice ndio anakuja kuamka sasa hivi. Mshikaji anakuja kugundua, ha, kumbe jana nimempelekea moto ule mfanyakazi wangu ambaye huwa anamgombeza kwelikweli ofisini. Sema nimeenjoy kinyama, manake kale kabinti kalikuwa kabinti fulani hivi kalaini, unyama ni mwingi.
Bosi ndio anaamka sasa hivi. Kumbe siku ya leo ni siku ya kuzaliwa kwa mama yake na huyu mshikaji Maurice. Basi dada Helen mapema kabisa akaa anakuja kwa mama yake na Helen, anakuja kugonga mlango na ile anakuja kumletea zawadi ya keki kwamba surprise mama yake na Maurice, manake leo ni siku yako ya kuzaliwa. Manake mama yake na Maurice pamoja na bibi Helen ni marafiki wakubwa kinoma. Ile hawa wawili wakawa wanafurahia tu. Wakiwa wanaendelea kufurahia, mara ghafla hapa ndani mlango ukawa unagongwa. Kumbe ni mtoto wake na huyu mama mshikaji Maurice, naye pia amekuja kumletea zawadi mama yake kwa sababu leo ni siku ya kuzaliwa kwa mama. Halafu kumbuka jana usiku Maurice pamoja na Helen wamelala pamoja na ndio wanakuja kuonana hapa leo. Mshikaji Maurice anavyomtazama bibia ile anamtizama kwa dharau kinoma. Manake mshikaji anakumbuka kama jana vile usiku wamelala wote, licha kwamba mshikaji alikuwa tungi kinoma na anajua kabisa kwamba udada ni msaidizi wake kule kazini. Na mama yake na Maurice akawa anakuja kumtambulisha Maurice kwamba huyu dada Helen mimi ni rafiki yangu mkubwa kwelikweli. Kwa hiyo mwanangu Maurice, yani huyu dada Helen ni bonge moja la wife material, ni dada mmoja ambaye anakufaa kwelikweli. Ile mshikaji anashangaa tu, udada sio msaidizi wangu afu jana nimempiga kama kahaba huyu. Ile mshikaji akawa anapandisha upande wa juu na dada Helen anawasa kwelikweli. Yani huyu mshikaji kumbe jana nilikuwa nimelewa nimeruka naye, da sijui itakuwaje. Basi bibi Helen akawa anakuja kwa rafiki yake anakuja kumueleza kwamba alienda kumpelekea zawadi mama yake na Maurice, na akawa anakutana na Maurice pale mjengoni. Na Maurice ni mshikaji ambaye anajifanya ana heshima kwelikweli kwa mama yake. Kumbe Maurice ni mshikaji ambaye hajatulia, mlevi tu, na kazini waga anampelekesha kweli bibie. Lakini na rafiki yake na Helen akawa anamwambia usijali, wewe usijali wala cha nini. Kweli siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata bibi Helen amekuja hapa kazini. Huwezi kuamini bibi Helen leo kachelewa. Basi akawa anasema ni kwa sababu jana nilikuwa kwenye ile happy birthday ya mama yako. Mshikaji Maurice akawa anamwambia bibi Helen, kwa unatumia kisingizio cha mamangu eti kwamba umechelewa kazini, na alafu jana ulivyokuja pale kwenye happy birthday ya mamangu na unakuja kumletea keki, yani unajifanya kama vile unamjali kwelikweli mamangu, yani unatafuta attention tu ili uonekane kama una ukaribu mkubwa kwelikweli na mamangu. Nashindwa kukuelewa, alafu unajifanya kama vile haunijui, wakati siku kadhaa ambazo zimepita tumelala pamoja mimi na wewe kama kahaba, na baada ya kulala pamoja mimi na wewe ulivyokuwa unaamka umenibia mkufu wangu wa dhahabu, halafu ukaondoka mapema. Wacha nikwambie, ule mkufu nilipewa na babangu, yani ni bora urudishe kabla hatujagombana, manake ni mkufu wa thamani mno kwangu. Mkufu ambao uliniibia siku zile wakati umelala na mimi, ni bora urudishe. Da, basi dada Helen akawa anaondoka hapa ofisini kwa bosi wake Maurice, tena anaondoka kinyonge kwelikweli, manake kweli dada anakumbuka alivyolala na mshikaji. Dada aliiba mkufu wa mshikaji manake aliwahi kuamka. Da, ile bosi ameshagundua. Kwa hiyo dada Helen amekaa kinyonge kwelikweli. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye mshikaji Maurice akawa anakuja hapa bana, endelea kupiga story na mshikaji wake wakiwa wanaendelea kugonga vinywaji. Maurice anamweleza rafiki yake kwamba yule dada mfanyakazi wangu baada ya kutoka naye kama kahaba anakwenda kulala naye kwenye hoteli. Dada huwezi kuamini aliniibia mkufu wangu wa dhahabu. Nimemwambia arudishe mara moja kabla hatujagombana. Yaani mfanyakazi wangu halafu kaniibia mkufu wangu wa dhahabu. Na isitoshe yule dada kumbe ni kahaba. Yaani mchana anajifanya kama vile anafanya kazi kwenye kampuni yangu pale ofisini kama msaidizi wangu. Kumbe usiku dada ni bonge moja la kahaba. Yaani imeniuzia utamu hadi mimi. Da, hawa dada noma sana. Yaani wadada usiwaamini kabisa wadada wa hili jiji. Baadaye mshikaji Maurice akawa anakuja kurejea nyumbani kwa mama. Yaani kama mshikaji hayuko sawa hivi. Mama akawa anamuuliza mtoto wake Maurice shida nini, lakini mshikaji akawa anasema hamna shida. Kumbe mshikaji Maurice akawa anafikiria tu jinsi ambavyo kapigwa mkufu wake wa dhahabu ambao aliachiwa na marehemu baba yake. Dada Helen alivyokuwa amelala naye kule kwenye hoteli alimuibia. Basi baadaye bibi Helen akawa anampigia simu mama yake na Maurice anaendeleaje, manake wawili wapo karibu kwelikweli. Mama yake na Maurice akawa anasema anaendelea vizuri, na bibi Helen akawa anasema anapambana kwelikweli hapa kazini. Siku ambayo inafuata kweli dada Helen akawa anakuja kumkabidhi ripoti mshikaji Maurice, manake dada Helen anapambana kwelikweli. Basi mshikaji bosi Maurice akawa anatazama hii ripoti dada kaandika vizuri kwelikweli, ili akawa anampongeza tu kwamba naomba usiondoke, embo rejea mara moja, naomba kuna ripoti nyingine pia utanisaidia kuandika. Lakini dada Helen akawa anajibu kwamba nitakuwa busy kidogo, manake jioni nitaenda kanisani. Ile mshikaji akawa anashangaa tu, unaenda kanisani wewe wakati wewe ni kahaba, unajifanya mchana unafanya kazi hapa kwenye ofisi, usiku ni kahaba waga unaenda kujiuza, alafu eti unazuga, eti unazuga kwamba utaenda kanisani. Utaenda kanisani kufanya nini? Mimi najua unajificha tu, wewe ni wale wale. Da, huwezi kuamini bibi Helen hajapenda kabisa hili swala. Basi bibi Helen ile kinyonge akawa anaondoka. Baadaye bibi Helen amekuja amerejea hapa nyumbani amepumzika, akanapigiwa simu na mama yake na Maurice. Mama yake na Maurice anasema anamuomba kweli bibi Helen siku ya kesho Helen aende kumtembelea mama yake na Maurice pale nyumbani. Kumbe mama yake na Maurice siku ambayo inafuata ametengeneza mtego, ametengeneza chakula cha jioni, anataka mshikaji Maurice pamoja na dada Helen wapate chakula kwa pamoja, manake mama anamkubali kweli udada Helen, anataka Helen aolewe na mtoto wake Maurice. Sasa kumbe hawa wawili huwezi kuamini Kama hawaelewani tangu ile siku amenunuana kule kwenye hoteli. Basi dada Helen anavyokula chakula kama kuna namna akawa anapaliwa, lakini bibie akawa anasema niko sawa mama, hata usijali. Baadaye mshikaji Maurice anavyoendelea kula chakula, naye pia akawa anajifanya kama vile baada ya kumtazama bibie Helen, mshikaji akawa anajikuta anakoreana kinoma. Yani mshikaji Maurice ile makusudi tu anajikuta anashindwa kula mpaka chakula kabisa eti. Lakini baadaye mshikaji Maurice akawa sawa. Basi mama akawa anawapigisha stori kwamba mwanangu Maurice, nafikiri mdada atakuwa ni wife material kwako, hebu mtazame alivyo, udada atakuwa ni bonge moja la wife material kwako mwanangu. Baadaye mama kaa anaondoka na wacho wawili. Mama akijua mtoto wake Maurice anaweza kumtupia saundi ya udada Helen ili dada Helen aolewe na mshikaji Maurice, lakini huwezi kuamini hao wawili wakawa wanabishana tu. Dada anasema mimi sitaki shobo na wewe, na mshikaji anasema mimi siwezi kukuoa hata iwaje. Kumbe mama alikuwa anawachungulia. Baadaye mama akaa anazungumza na Maurice, wewe mwanangu na kwa maapi? Yaani kama jinga jinga hivi lione nakuletea mchumba kabisa, wewe unamkaripia tu, wewe una kwa maapi? Mchumba huyo mwanangu, jiongeze, kaa jinga jinga hivi lione. Yaani upo kaa falafala hivi, nimekuletea pisi mpaka nyumbani, sijui unakwama wapi. Wewe mwanangu, piga saundi, piga miti, wewe unashangaa shangaa nini? Lakini mshikaji akaa anasema mama hapana. Mama akaa anakasirika, anasema kwanza utaenda kunioshea vyombo pale sebreni, na utaenda kuweka sawa kile chakula changu ambacho umekula pale sebreni, utaenda kuosha meza. Yaani unaletea ujinga ujinga mimi na kuletea mdada mpaka nyumbani, unakuja kuletea ujinga, unaniaibisha mamako. Na baadaye bibi Helen ameshaondoka hapa mjengoni, amerejea kwa rafiki yake, anamueleza kwamba mama yake na Maurice eti amenialika nyumbani kwake nipate chakula pamoja na mtoto wake. Kumbe yule mama alikuwa anataka mimi na mtoto wake tudeti, yani mtoto wake Maurice anitongoze. Huwezi kuamini mimi nimeondoka, manake Maurice mimi simuelewelewi. Kwanza kazini waga ananipelekesha ananifokea kweli kweli. Nimeamua kuondoka na mama yake na Maurice sijui kwa nini kanifanyia vile. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele, ikani siku ambayo inafuata. Leo mara ghafla dada Helen akiwa hapa nyumbani akana shangaa kwenye simu yake kuna ujumbe unaingia. Dada Helen anavyotazama kuna kampuni imeamua kuwekeza kwenye kampuni ambayo dada Helen anafanya kazi. Yaani sasa hivi kampuni ya Maurice huwezi kuamini inaendelea vizuri kinoma, na hizi zote ni juhudi ambazo bibi Helen alikuwa anafanya. Basi bibi Helen akaa anafurahia kweli kweli, manake sasa hivi kampuni yao imeanza kufanya vizuri kinoma, imeanza kupata wateja kama wote. Yaani juhudi zake dada Helen zimeanza kuonekana. Basi akaa anampigia simu mama yake na Maurice, na mama yake na Maurice akaa anampongeza kweli kweli Helen kwamba Helen ametisha kinoma, kampuni sasa hivi inafanya vizuri. Manake siku ya kesho kuna wawekezaji watakuja kwenye kampuni ya mshikaji Maurice kwa sababu ya udada Helen. Ile mama anafurahia tu, huwezi kuamini, anasema dada Helen ni noma kweli kweli. Siku ambayo inafuata basi dada Helen anaendelea kupambana hapa kwenye kampuni. Leo kuna wawekezaji watakuja. Dada kwa bahati mbaya amevaa sketi fulani hivi na mpasuo mkubwa kweli kweli, manake mpasuo wa dada Helen umeongezeka kuchanika. Ile mshikaji Maurice akaa anaona, akaa anamwita, ha, umevaaje hivyo? Ina maana umevaa hivi kwa sababu umegundua kuna wawekezaji wanakuja kwenye hii kampuni, kwa sababu wewe ni kahaba, umevaa hivi ili kuwatega, ili waone mapaja yako alafu wakupende. Ndio maana mimi nilisema we dada ni kahaba, cheki jinsi ambavyo umevaa ili wawekezaji watakapokuja kwenye kampuni waone mapaja yako na wakutamani, yani kama kawaida yako. Ndio maana nilisema we ni kahaba. Dada Helen akaa anakasirika kweli kweli, hivi Maurice unanichukuliaje? Umpaso umepasuka kwa bahati mbaya, alafu unaongea ujinga ujinga wako tu. Helen akaa anakasirika kweli kweli, alafu anaondoka amekasirika ile mbaya, unaambiwa. Na mshikaji Maurice anasema anapigia simu walinzi wa kutoa hapa ofisini na kutimua kabisa hapa ofisini. Dada akaa anasema ndio naondoka, naondoka na sirejei hapa. Kweli huwezi kuamini, dada Helen akaa anaondoka kwa hasira kweli kweli. Baadaye majira ya jioni mshikaji akaa anakuja kurejea nyumbani kwa mama Maurice, anakuja kumueleza kwamba kikao kijaendelea vizuri kwa sababu Maurice alizungumza na watu ambao alikuja kuwekeza alikuwa peke yake, dada Helen alikuwa ameshaondoka. Mshikaji Maurice anamweleza mama yake kwamba akamtimua dada Helen kazini, manake walikuwa hawaelewani kabisa, na ile mama yake na Maurice anashindwa kumuelewa, umemtimuaje dada Helen wakati ni dada ambaye kanyoka tu. Na huko upande wa pili dada Helen anapiga stori na huyu rafiki yake. Helen amekasirika kwelikweli kwamba sketi yangu ilikuwa imepasuka mpasuo mrefu. Maurice akaanza kunitukana ofisini kwamba mimi eti nahitaji kujiuza kwa watu ambao wanakuja kuwekeza kwenye kampuni. Basi tumegombana, na baada ya kugombana mimi sitaki kabisa kuendelea kufanya kazi pale kwenye ofisi. Yaani dada Helen anaongea hii kwa uchungu kwelikweli, anamweleza rafiki yake dada Helen akiwa analia tu. Rafiki yake akawa anamfariji kwamba rafiki yangu Helen usiwaze, kila kitu kitakuwa sawa. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Maurice akana kuja hapa bana piga stori na mshikaji wake kwamba nimeshamtimua kazi ule mdada. Mshikaji wake na Maurice akawa anamueleza kwamba Maurice na umezidi, yule dada mbona kama alikuwa na makosa. Maurice akawa anaeleza kwamba nilikuwa nabishana naye, namwambia amevaa sketi na mpaso mrefu ya nielewe, nimemtimua kazi. Mara ghafla Maurice akiwa anaendelea kuzungumza akawa anakuja umshikaji, anashangaa umshikaji amevaa mkufu ambao mshikaji Maurice aliibiwa siku zile pale kwenye hoteli, hafu kauvaa umshikaji, akawa anashangaa, ina maana yule dada huenda baada ya kuiba ule mkufu ndo alikuja kumpa umshikaji au kimetokea nini? Basi akawa anamuuliza umshikaji mkufu katoa wapi, na umshikaji akawa anamueleza Maurice kwamba Huu mkufu uliniachia siku zile ulikuwa umelewa, ukaenda kumsingizia dada wa watu kwamba akakuibia. Dada hata akakuibia mkufu, uliniachia mwenyewe ule usiku ulikuwa umelewa. Da, mshikaji wake na Maurice akawa anamwambia, ona mpaka umemsingizia dada wa watu wewe nikakuibia mkufu, kumbe ni wewe mwenyewe ulilewa kwa mgea huyu jamako. Baadaye Maurice amekamata mkufu anawaza tu, alimsingizia dada wa watu Helen kwamba kamuibia mkufu, kumbe ni yeye mwenyewe alikuwa amelewa akamgea mshikaji wake. Siku ambayo inafuata Maurice anakuja zake hapa kazini, anaendelea kuzungumza nao watu ambao wanakuja kuwekeza hapa kwenye kampuni, lakini kwa bahati mbaya Maurice anashindwa kuelewana nao kwa sababu mshikaji Maurice yeye hajui kuzungumza vizuri na wateja, akawa anashindwa kuzungumza vizuri nao, wawekezaji wanaondoka. Da, baadaye Maurice anakuja kumwambia mama yake nyumbani. Mama yake anamlaumu tu kwamba ni bora hata bibi Helen angekuwepo ofisini, hawa wawekezaji wangewekeza kwenye kampuni yangu. Kumbuka Maurice, ile kampuni ni ya mimi mamako, mimi ndio nimekuachia uiendeleze. Kwa kama unajitia wewe ni bosi umemtimua dada Helen, mimi mwenyewe naweza kukutimua wewe pia. Hakikisha unamrejesha dada Helen kazini mara moja, manake kampuni yangu imeanza kushuka thamani tangu umemtimua. Basi kweli mshikaji akawa anampigia simu Helen, huwezi kuamini simu ya bibi Helen, anapokea udada rafiki yake na Helen, anasema Helen hayupo. Da, manake mshikaji Maurice sasa hivi anamhitaji kweli bibi Helen arejee kazini. Basi Maurice akawa anapiga story na mshikaji wake kwamba kampuni sasa hivi tangu bibie kaondoka inaendelea vibaya kweli kweli. Nilikuwa namtukana bibie kama kahaba na sasa hivi bibie Helen kaondoka na kampuni inaendelea vibaya kweli kweli, hamna hata mtu anakuja kuwekeza. Yaani lazima nimrejeshe bibie Helen, sijui nitampataje. Jamaa yake akawa anamwambia mshikaji Maurice, embo nenda kumfuata mjengoni kwake afu zungumza naye. Kweli mshikaji Maurice akawa anafunga safari mpaka kwa bibi Helen. Helen anavyofungua mlango anakuja kugundua ni Maurice na anamchukia kweli kweli, ili akawa anafunga mlango hataki kabisa kuzungumza naye. Bibi Helen amezama ndani amekasirika kweli kweli, na mshikaji Maurice akawa anakuja kumwambia mama, mama, kila nikijaribu kuzungumza na bibi Helen arejee ofisini hataki kabisa kuja kuendelea kufanya kazi pale kwenye kampuni, anasema eti nilikuwa na mdharau. Na mama anasema kampuni yetu sasa hivi inaendelea vibaya, na kuambia nitakutimua kazi mwanangu Maurice, yani sitakuelewa. Yani kampuni ikiendelea kufanya vibaya na kuambia sitakuelewa Maurice, hakikisha unamrejesha bibi Helen kazini, la sivyo mimi na wewe mwanangu Maurice tutakuwa hatuna kabisa maelewano sasa hivi. Da, mshikaji Maurice ule usiku akawa anaondoka, anakuja hapa mjengoni kwa Helen, amekaa hapa nje mpaka majira ya usiku, umbo zinamgonga kinoma mshikaji, anamsubiria bibi Helen afungue mlango ili mshikaji azungumze naye, lakini dada Helen hataki kabisa kufungua mlango. Rafiki yake na Helen akaa anamshangaa tu mshikaji Maurice alikuwa anamdharau kweli bibi Helen kama kahaba. Sasa hivi amekaa hapa nje mpaka majira ya usiku ili azungumze na Helen, na Helen hataki kabisa kufungua mlango. Basi bibi akaa anakuja kumueleza Helen huku ndani kwamba Helen, Maurice amekaa pale nje na kusubiria, embu nenda kazungumze naye. Bibi Helen hataki kabisa, anasema ule mshikaji alikuwa ananidharau, alikuwa haoni thamani yangu ninavyofanya kazi kwenye kampuni yake. Basi mshikaji Maurice unaambiwa kakesha nje mpaka asubuhi, lakini dada kagoma kabisa kumfungulia mlango. Siku ambayo inafuata mshikaji anakuja hapa kazini, kampuni ya kina Maurice tangu dada Helen ameondoka inaendelea kufanya vibaya, unaambiwa. Basi mshikaji akawa anazungumza na mama kwamba mama, mimi naomba nikwambie ukweli, kuna kitu nilidanganya. Mama, kuna usiku mimi nilikuwa nimelewa, nilikuwa nimeenda kwenye moja kati ya baa. Hicho kipindi angalau kampuni yetu ilikuwa inafanya vizuri. Basi nikiwa hapa kwenye baa nikaa nakutana na udada mfanyakazi wangu dada Helen. Mimi nilikuwa nimelewa kinoma na Helen alikuwa amelewa kinoma. Tukawa tunajikuta tunaenda kulala pamoja, mimi na Helen tuna enjoy. Kumbe bibi Helen alikuwa hajitambui kwamba kalala na mimi bosi wake. Basi siku ambayo inafuata mimi nikaa namuita bibi Helen kule kazini kwamba dada ni kahaba, na ndio maana dada Helen amekasirika kweli kweli. Baada ya kukasirika, nilivyokuwa namtania namuita kahaba, anavaa sketi zenye mipasuo mirefu, lengo lake anataka kujiuza pale kazini. Basi bibi Helen akawa amekasirika kweli kweli, ndio sababu ya bibi kuacha kazi pale kwenye ofisi. Kwa hiyo mama, mimi sasa hivi najutia kinoma kwa hili tukio, naomba mama pambana tumrejesha bibia kazini. Basi kweli mama baadaye akawa anakuja kurejea nyumbani, anakuja kumpigia simu bibi Helen. Mama anamwomba kweli dada Helen arejee kazini. Mama yake na Maurice anasema mtoto wake Maurice alikosea, anamwomba kweli dada Helen dada arejee kazini, kwamba mshikaji wake Maurice anamwomba kweli msamaha dada Helen. Dada Helen ile akaa anawasa kweli kweli, lakini baadaye kwa sababu Helen anamheshimu kweli mama yake na Maurice, akawa anasema atafikiria. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Maurice, mshikaji amekaa akiwa na mawazo kweli kweli. Yaani mshikaji Maurice hata hayuko sawa kabisa, manake kampuni inafanya vibaya na mambo yake mshikaji Maurice hata hayafanyi vizuri. Ile mshikaji Maurice anawaza tu. Siku ambayo inafuata Maurice akaa anaona hapana, usintanie, akaa anafunga safari mpaka nyumbani kwa bibi Helen. Anakuja kugonga mlango, anakuja kumwambia bibi Helen, samani mimi nilikosea, naomba kuanzia kesho bibi Helen njoo pale kazini, endelea kufanya Basi Bibi Helen, nafasi yako iko wazi, naomba uendelee kuja kufanya kazi pale ofisini. Basi kweli Bibi Helen akawa anasema kesho nitakuja kazini. Basi unaambiwa siku ambayo inafuata kweli Bibi Helen akawa anakuja kazini. Na Bibi Helen baada ya kuja kazini, sasa hivi wanashirikiana vizuri kweli kweli na mshikaji Maurice. Mshikaji alikuwa anamtukana kweli dada, anamdharau kama kahaba, ile anamnyanyasa tu hapa kazini. Lakini sasa hivi mshikaji bosi tajiri Maurice anafurahia kweli kweli na Bibi Helen, yani anamjali kweli kweli hapa kazini. Yani wakiwa kazini hao wawili sasa hivi wana vibe tu, wako karibu ile mbaya unaambiwa. Rafiki yake na Helen akawa anampigia simu Helen, anamuuliza Helen yuko wapi, manake Helen mpaka sasa hivi hajarejea nyumbani. Kumbe sasa hivi Helen wako pamoja na mshikaji Maurice, wanaendelea kuburudika tu, wanafurahia kinoma. Helen pamoja na Maurice sasa hivi wanapendana, hakuna mfano unaambiwa. Wakati bosi mara ya kwanza alikuwa anamdharau kweli bibie, akimchukulia kama kahaba. Baadaye Helen akaondoka baada ya dharau za mshikaji Maurice, na baadaye kampuni ya mshikaji ikaanza kufanya vibaya. Mshikaji akaja kumwomba msamaha bibie, na sasa hivi wako pamoja, kampuni inaendelea kufanya vizuri kweli kweli unaambiwa. Yani hao wawili sasa hivi wanaendelea kuenjoy, hamna kitu utawaambia. Hao wawili wanajikuta wanaburudika ile mbaya unaambiwa. Basi wakiwa hapa ndani wanaendelea kuvibe, wanaendelea kuenjoy tu, manake tayari kati ya Maurice pamoja na Helen wameshakuwa ni mtu na mpenzi, na hiki kitu mama yake na Maurice alikuwa anapenda kwelikweli. Basi akawa anachungulia, akawa anapenda kwelikweli kuona Maurice pamoja na Helen sasa hivi wameshakuwa ni mtu na mpenzi, alafu ile wanaenjoy tu. Mama yake na Maurice akawa anafurahia kwelikweli, akawa anasema hivi ndivyo ambavyo nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka mwanangu Maurice amuoe huyu dada Helen, ndio maana nikatengeneza ukaribu na dada Helen ili hawa wawili wapendane. Basi mama akawa anaendelea kutazama tu mtoto wake Maurice pamoja na Helen wanavyoendelea kuburudika hapa sebuleni, na mama akawa anapandisha upande wa juu tu huku anatabasamu. Mama akapenda kwelikweli kwa hiki ambacho kimetokea. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega